Sasa hao wanafunzi wa Yesu wote walibatiza watu katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa nini sisi hatubatizwa katika jina la Yesu Kristo? Kisa niwaambie sasa. Kile sisi ambao tunabatizwa katika jina la Yesu Kristo ndio hiki sasa mjue. Wakati wa mitume walipoisha, wa mitume wanatoka, wanakufa wa mitume wamekufa sana. Wamekufa ndio. Wa mitume ile kazi ya wa mitume kwenda kuisha, kukaingia kanisa la Roman Catholic. Na kanisa la Roman Catholic wakati ilipoingia ni ya kanisa ya padri ya Pape. Sasa kaingia pale. Na alipoingia pale, sasa yeye hakufuata tena nani? Ya mitume. Wakakuwa wako pamoja na Martin Luther, wote wako mle ndani, ni Wakatolika. Sasa Martin Luther wakati alipoona ya kwamba hii hali ya Wakatolika tuko mkanisa lakini mauaji yanaendelea, ni kama politiki ya kuua watu. Hata na leo padri Mungu anasema padri anakuja na ndani kuuza, kumbe mle ndani mko mabunduki, kumbe mle ndani mko majeshi, anaweza kamatisha hii inaweza kamatisha kwa siku moja, anaweza kamatisha. Mnaona padri anakuja, kumbe padri iko na mabunduki ndani, iko na marevolver wapi, iko na majeshi mle ndani. Mnakumbuka hata habari za kuua hata Kongo ilikuwa nafika. Wale katedrali ule askofu wa alikuwa anaoneka pale. Sasa Martin alipotoka, wakati alipotoka mule anasema yeye kwamba anaenda Maprotestant, anaproteste mule ma Roman Catholic. Sasa wakati alipotoka mule kule alikuja na ile ile mila ya nini? Ya Roman Catholic. Ndio alikuja nayo. Vile vile ile vile alikuwa anaendelea kufanya huduma mule kanisani. Hata kama ashatoka anajua vile ile mila ndio kaleta. Wa Roman Catholic ndio walikuwa wanabatiza watu, mpaka walikuwa wanajua wanabatiza watu, hawabatizi watu katika jina la Yesu, wanabatiza watu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Martin Luther naye akakuja na hiyo methode na mpaka ikaendelea mpaka kizazi na kizazi, vizazi na vizazi, na mpaka hadi leo inaendelea. Lakini mtu anapobatizwa katika jina la Yesu Kristo haijamaanisha ya kwamba ule mtu anaenda kinyume na Yesu. Haijamaanisha kwamba ule mtu ameenda kinyume na Mungu. Kwanza amebatizwa katika jina ambalo linaondoa dhambi. Sasa kilifanyika ni nini? Huyu shetani amefunga watu wale wamisioneri wote wa zamani ambao wameleta dini yetu ya Kipentekoste katika Afrika na Ulaya na wapi, shetani amewafunga fikra zao ili Biblia inasema kwamba ili nuru ya Mungu isiwafikie, ili nuru ya Mungu isiwafikie. Nataka nimalize kwa saa zinaenda. Na ndio maana tuliendelea kusema kwamba ndio maana tunaendelea kila wakati wote. Unapobatiza hauna tena vizio wala hauna tena mawazo kusema kwamba mbona wa mitume walibatiza watu katika jina la Yesu Kristo. Hauna ile mawazo tena. Unawazia tu pale pale kwa mwanzo tu Mathayo ndio na neno la Mungu linasema kwamba uungu wote uko ndani ya Yesu. Uungu wote uko ndani ya Yesu Kristo. Lakini hayo yote yamefanyika kwa sababu gani? Shetani alipenda kuleta hali mbaya katika watu, watu wasimuone Yesu Kristo, watu wasimkamate Kristo kama wa thamani, watu wasimkamate Kristo kama yeye ndiye Mungu mzima, na watu wakashikilia hali hiyo hiyo. Basi ndio maana wale wanaopata ufunuo sasa, wale wanaopata ufunuo wanafunuliwa. Wanapofunuliwa ndio sasa wanajua kwamba hapa ni Yesu Kristo ndilo jina ambalo tunapaswa sisi kubatiziwa kwa ile jina la Yesu Kristo. Lazima watu wabatizwe wote kwa ile jina la Yesu Kristo. Na ndio maana tuko naenda kutangaza habari njema ya kwamba Yesu Kristo ndiye jina ambalo linaondoa dhambi. Yesu Kristo ndiye jina ambalo watu wote wa mitume wote na manabii walibatiza watu katika jina la Yesu, kwa sababu ndilo jina ambalo linaokoa, ndilo jina ambalo linaondoa dhambi. Na Yesu Kristo ndiye amekufa msalabani kwa kuchukua dhambi zako na dhambi zangu. Mungu atubariki sana na Mungu awe pamoja nasi katika neno hilo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Natumika hapa kutoka sehemu nyingine, mnaweza kupigia kama vile mnataka, lakini mimi kama niko nafundisha au niko nahubiri, usinipigie mkono tafadhali. Tuko pamoja? Na kwa sasa hiyo kama vile mwisho tu, usinipigie tena mkono. Sehemu ile yote nitakuwa kama niko natoa neno la Mungu, kama niko naimba, usipige mkono. Amen. Tumpatie nani utukufu? Mungu peke yake. Usinipigie mkono. Bwana asifiwe sana. Basi kwa hiyo tunamaliza. Kuna watu wengi wamenishutumu, kuna watu wengi wamesema zaidi sana. Hata na watu wa nyumbani na watu wa nyumba, watu wa nyumbani wamesema mengi zaidi. Mimi ninaenda kwa Freemason. Mimi nimeshakuwa mapepo. Nadhani msikia mavoice ya mingi, si ndio? Simsikia mavoice, si ndio? Mimi niko mapepo, mimi nimeenda kuzimu, mimi na mke wangu tunaenda kuzimu, tutakufia kule kule. Wameshatukata kichwa, watafanya nini? Si mmesikia vile yote? Ndio maana nimewapatia hii verse ya Yesu. Yesu alisema kwamba mimi kama yeyote yule atalitaja jina langu, ni lazima atafanya nini? Atachukiwa na watu, hata wa nyumbani wako watamchukia. Hata wa nyumbani. Hivi niko hivi, niko hapa hivi mie. Hivi unaniona hapa? Niko sawa vile ulimi, niko katikati ya meno, lakini pamoja na hiyo ni lazima nitaendelea kutangaza jina la Yesu Kristo mpaka mwisho. Kama ni kufia Yesu basi nikufie. Hiki nishajitoa kabisa, nishajitoa. Na kuna mtu mmoja wengine wakaniambia hivi. Asema